Sasa sisi kwa hali hiyo inayoendelea Arumeru, tunawaagiza madiwani wetu wote na viongozi wetu wa chama immediately wajitoe katika uchaguzi wa Arumeru. Mawakala wetu wote ambao wamekuja kuingiza vituoni mchana huu baada ya kura hizo zimeshakuwa forged, waondoke wote vituoni. Viongozi wote wa chama wasishiriki kwa njia yoyote katika uchaguzi huu. Tuwaachie wao uchaguzi wa kibatili uendelee wanavyotaka kuuendesha. Na viongozi wote wa Chadema wakiwemo wagombea wasiende kabisa kwenye majumuisho hizi kura za kihuni, kwa sababu tunasema hizi ni kura za kihuni na ambazo hazireflect maamuzi ya wananchi ama utashi wa wananchi. Nimewasiliana na mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi Bwana Kailima ambaye ameniambia yuko Tunduru. Nimemweleza mapungufu haya yote na mengine mengi ambayo yako katika kata nyingine mbalimbali za nchi. Lakini kama nilivyosema awali, viwango vinatofautiana. Viwango vinatofautiana. Katika hatua ya sasa tunajitoa katika uchaguzi wa kata 5 za Arumeru. Tutaendelea kushiriki katika chaguzi kwenye hizo kata nyingine 38 zilizobaki.
Walianza kuteka watu wetu mara tu baada ya kumaliza kampeni. Na nianze na kata ya Mbureni. Kilichotokea cha kwanza kabisa, walimteka wakala wetu ambaye anaitwa Juma Maulidi ambaye alikuwa amepangiwa katika kituo cha Lorovin, mpaka sasa hivi hatujui haliko. Lakini pia leo asubuhi sana walimteka Samuel Loshie ambaye pia alikuwa amepangiwa kituo cha kura na Frenki Isanja. Mpaka sasa hivi hawa watu hatujui waliko. Lakini kibaya zaidi ni kwamba leo vituo vyote vitano kuanzia majira ya saa 12 tulivyofika vituoni na kufikisha mawakala wetu. Kilichotokea ni kwamba mawakala wetu walinyimwa kuingia ndani ya vituo vya kupiga kura ili kuweza kusimamia zoezi kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi. Kata zote mawakala wote walikuwa wana barua ya kiapo isipokuwa kata ya Mbureni, wakiwa pia na barua za utambulisho wa chama, lakini walizuiliwa wakiambiwa kuna barua nyingine maalum ambayo italetwa na msimamizi msaidizi wa kata husika pamoja na msimamizi mkuu wa jimbo, kitu ambacho sio kweli na ambacho hakikuonekana. Kwa sababu hiyo basi mawakala wetu walishindwa kuingia ndani na walilazimisha zoezi kuendelea la upigaji wa kura bila mawakala, wakisingizia pia wanazuia na mawakala wa Chama cha Mapinduzi, wakati wale wasimamizi ambao walikuwa kule ndani walikuwa wanajua kinachoendelea. Sasa tulichokiona sisi kwa mfano tu kwenye kata ya Mbureni kwenye kituo cha shuleni, wale wananchi walivyoruhusiwa kupiga kura wakati hakuna mawakala ndani, mwananchi ameona kabisa wazi na ametueleza, namba zake tumezihifadhi. Wameona wale wasimamizi wenyewe wanachukua ile daftari la kupiga kura, wanatoa zile karatasi, wanapiga kura wenyewe, wanatumbukiza kule kwenye lile box la kura. Sasa hilo limeendelea katika kata za Ngabobo hivyo hivyo. Zoezi Ngabobo limeanza saa 3, ndio yule mkurugenzi amefika kule akapeleka hizo barua ambazo kisheria hazipo. Pia kwenye kata ya Leguruki hilo zoezi limeanza kwa majira ya saa 5, na pia kwenye kata ya Mbureni zile fomu za kiapo ambazo pia mawakala wetu waliapa, msimamizi msaidizi alikimbia nazo, amezileta majira ya saa 2:30 leo, ndio hawezi kuwapa mawakala wetu. Sasa imefikia mahali sisi kama chama tumeshindwa kuvumilia.